Mtazamaji wa Sambaza Ufahamu Online TV, leo hii tupo hapa katika viwanja vya Mpilipili tukishuhudia mchezo wa kirafiki wa shule za sekondari baina ya Dodomezi kutoka wilaya ya Kilwa na vijana wa Angaza Sekondari ya hapa Lindi ambao wanakuja kwa maandalizi kabisa kuelekea kwenye michuano ile ya UMISETA ambayo mwaka huu inatarajia kuanza muda sio mrefu. Na kwa tunazungumza na walimu kuelekea michezo hii, mafanikio na changamoto ambazo wanakutana nazo.
Majina naitwa Mwalimu Nestor Amos, ni mwalimu wa michezo kutoka shule ya sekondari Angaza. Leo tulikuwa na wageni ambao wametokea wilaya ya Kilwa, shule inaitwa shule ya sekondari Dodomezi. Wamekuja, tumeshiriki katika upande wa michezo na taaluma. Kwa upande wa taaluma tulikuwa na question and answers ambapo Angaza wameibuka kidedea, walipata pointi nyingi kuliko Dodomezi. Sasa hivi tupo kwenye upande wa viwanjani, ambapo upande wa viwanjani mpira wa miguu wa kike Dodomezi wamefunga goli 1-0.
Tuendelee. Mchezo wa mpira wa miguu sasa hivi wa wavulana ambao unachezwa, inaonekana mko nyuma kwa goli 2. Shida nini katika timu yako?
Tuko nyuma, ni kweli tuko nyuma. Bado shida ipo kwenye, kwanza ipo kwenye pumzi ya watoto. Tunafanya mazoezi lakini sio mazoezi yale ambayo yanatosheleza, na hawa wageni wamekuja wametushtusha, wametoa taarifa siku ya Jumatano, kwa hatukuwa na mazoezi hayo ya kutosha. Na kitu kingine, kwa kuwa mazoezi ni madogo, hata watoto wenyewe hawana muunganiko, kwa hivyo ndo tumepoteza. Lakini kwa sasa tuko kipindi cha pili, nadhani na uhakika watarudisha, watoto watarudisha hizo goli mbili.
Mnatenganisha vipi?
Muda wa kuandaa wachezaji, kwa sababu tunataka michezo iende na taaluma iende. Sasa kwa asilimia kubwa shule nyingi tumelai kwanza kwenye taaluma. Kwa hivyo michezo huwa inapata nafasi ndogo, lakini hata hivyo tunajitahidi kuendana na mazingira, tunajitahidi kufanya mazoezi. Tunapopata hata muda mdogo tunafanya mazoezi. Ndio maana kama hivi safari kama hivi tunatengeneza safari kwenda sehemu mbalimbali, ili mradi tu kuwatengeneza kwa watoto, kuwatengenezea motivation kubwa katika michezo. Tuna changamoto ni kweli katika kupata nafasi ya kuandaa watoto, lakini sisi walimu wa michezo tunapopata nafasi tunajitahidi kuitumia. Kama hivi sisi tumepewa kwa mkoa wa Lindi, tumepewa kila siku ya Ijumaa ni siku ya michezo. Kwa hiyo siku ya Ijumaa huwa tunaitumia kwa ajili ya michezo. Kama siku hii ya leo tumeitumia kwa ajili ya kuwapokea wageni wetu wa Kilwa, tunacheza nao mpira na ndivyo hivyo tunajiandaa kwa ajili ya michezo mingine.
Mnajipangaje sasa kuelekea kwenye michezo ya UMISETA ambayo soon itaanza? Nyinyi kama Angaza Sekondari mmejipanga vipi kuhakikisha mnatoa vijana wengi ambao wataingia kwenye timu ya wilaya na baadaye timu ya mkoa?
Ujio huu nadhani ni sehemu ya maandalizi pia. Hapa tunaangalia wachezaji gani watatufaa katika UMISETA kwa upande wa michezo yote, upande wa mchezo wa football, upande wa mchezo wa netball. Hapa ndipo tunaangalia ni mchezaji gani ambayo yuko matured kiakili kutokana na mashindano haya tulionayo, ambaye anaweza akatusaidia kwenye mashindano yetu haya ya UMISETA. Kwa sisi tuko makini, tunawachezesha na pia kwa hapo hapo tunaangalia ni mchezaji gani mwenye uwezo binafsi, mwenye akili binafsi kwenye upande wa kucheza mpira.